Ambia wamama, unajueje huyu mwanaume ni wakufa na kuzika? Uwekezaji anavyowekeza kwako unakupa matumaini kwamba huyu ni mume wa kufa na kuzikana. Hata kama kuna wakati tunapishana, nitamsemea ile slogan ya Mgogo, tutapishana, tutakosana, tutafanya nini, lakini divorce forget. Kwa sababu gani? Huyu mtu anavyowekeza ndani yako, unaona kabisa huyu mwanaume ananipenda. Lugha zingine anakosea tu, ni ubinadamu, lakini uwekezaji wake ni mkubwa. Pamoja na kwamba unafanya kazi, lakini kuna wakati anakutoa out, ana shopping, anakununulia nguo, anakununulia viatu, anakujali. Akitaka kufanya jambo lolote anakushirikisha, mnapanga wote. Lazima utahisi huyu tuna future naye. Lakini unakuwa na mwanaume ambaye hajawahi kupeleka saluni, hajawahi kukununulia nguo, hajawahi kufanya chochote, yupo tu kwamba my wife, my wife. Alafu hakuna chochote ambacho kinamtoka kutoka kwenye pochi yake. Mkienda shopping ukachagua magauni, anakuangalia, uchukue kadi yako ndo uchanje. Yeye amekupeleka kama dereva, kadi yake haichanji kwenye vitu vyako. Kweli huyo mwanaume una future naye kweli? Anajenga nyumba Afrika, hakushirikishi. Anafanya miradi, hakushirikishi. Unakuja kupata kwa watu wanasema hongera, jengo lenu kubwa linatisha. Unamuuliza my husband, say, kwani ulitaka nini? Ulitaka kuchangia? Nimejenga kwa pesa yangu, kuna shida gani? Hivi huyo mwanaume kweli? Hata watoto unaozaa naye unazaa tu kama dume bora, lakini sio husband material, kwa sababu huoni uwekezaji wake. Unajua raha ya mwanamume, hata kama mke wako ana hela kukuzidi, lakini kuna wakati unajikakamua kama kasabuni, unajikakamua kabisa. Unamwambia nimeviona viatu mahali, twende. Anachagua, yani unachanja kakadi kako ndio kanamaliza kabisa kana, lakini unatoka tu unasema, ee Mungu nisaidie, nami najaribu kumuonyesha mke wangu kwamba mimi ni wake wakufa na kuzikana. Unajikakamua hata kama na yeye ana hela analipwa vizuri kuliko wewe, na unajikakamua kama mwanaume. Hata yeye mwenyewe anasikia fahari anapovaa kiatu kimenunuliwa na mume wake, anavaa gauni, anakuonyesha hata kama ana TV ka frati, na yeye anakatengeneza kidogo kakae kama mkao wa TV ya chogo, kwa sababu analiingia gauni la mume wake, analiingia viatu vya mume wake, analiingia. Mnacheka nini? Shida.